Dawa zote huwa zinatengenezwa kwa sababu ya kuua vimelea ama vijidudu vinavyosababisha magonjwa mbalimbali. Vyako vidudu vimelea ambavyo vinasababisha ugonjwa labda wa malaria. Kwa hiyo dawa, mtu mgonjwa akipewa dawa ya malaria, lengo ni kuua vile vijimelea, vile vidudu, ili visiweze tena kuleta athari zaidi. Sasa katika kongamano la leo hili hapa wanajadili usugu wa vimelea ama vijidudu dhidi ya dawa za antibiotics, ambazo dawa hizi huweza kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa mfano pneumonia, tunapokuwa na pneumonia pamoja na magonjwa mengine. Sasa hili ni tatizo ambalo lipo katika ulimwenguni, lipo Afrika, lakini lipo katika nchi yetu pia ya Tanzania. Na huu utafiti umefanywa kwa kushirikiana na hizi taasisi za Ujerumani pamoja na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu kwa maana ya kwamba NIMR, na wamefanya katika hospitali yetu hii hapa ya Bombo kuweza kuangalia usugu unasababishwa na nini. Jamii wanachotakiwa kuelewa ni muhimu sana kuto kutumia dawa bila kupewa ushauri na daktari, bila kuandikiwa dawa. Ziko dawa mtu anajisikia anaumwa na kichwa, kununua Panadol, kunywa dawa kwa sababu ya kutuliza kichwa, alafu ndio uende kwa daktari akakupe dawa. Hili ndio jambo la msingi sana. Tunajua yako madawa muhimu ambayo yamewekwa, yale madawa, yale maduka. Kule mtu anaenda, ziko dawa maalum. Lakini kama dawa antibiotics wananchi wasitumie tu, kwa sababu unapotumia dawa bila kupata ushauri wa daktari na dawa za aina gani, unatengeneza mwili wako usugu wa kuweza vimelea vile vinavyokupata kuweza kutibiwa na zile dawa ambazo ni sahihi, kwa sababu umeshatengeneza usugu kujitumia tu dawa zile. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kwa wale watu ambao wanauza wenye maduka ya dawa, tufuate taratibu ambazo zimewekwa na serikalini. Tusitoe dawa tu kama mgonjwa hakuja na karatasi ambayo imeandikwa na daktari. Hili ni jambo ambalo la msingi sana, na serikali tumeweka hizo sheria. Mtu akikamatwa anafanya kama hivyo, tutachukua hatua. Lakini sasa tunazungumzia kwa wale ambao wanafanya kwa njia za siri, hatugundui, wanasababisha hili tatizo linakuwa kubwa.
Kama tunavyofahamu kwamba usugu wa dawa za antibiotiki unaongezeka kwa kasi, na hii inaathiri matibabu ya wagonjwa, lakini vile vile inaongeza gharama, lakini vile vile hata kupelekea vifo pale ambapo dawa ya antibiotiki inakuwa haifanyi kazi pindi mgonjwa anapopewa. Kuna sababu mbalimbali kama zilivyoelezwa, ni pamoja na watu kuweza kununua dawa za antibiotiki bila kupata cheti cha daktari, kupewa dawa za antibiotiki bila kutumia vipimo vya kimaabara vinavyothibitisha kwamba anatakiwa atumie dawa fulani kwa ajili ya ugonjwa fulani au vijidudu fulani, na sababu nyingi nyinginezo. Na lengo kuu ni kujadiliana, kubadilishana mawazo na mwisho wa siku kupeleka mapendekezo kwa Wizara ya Afya kwa ajili ya kutengeneza afua za kupambana na usugu wa dawa za antibiotiki.
Tabia ya sisi kwenda pharmacy, kwenda kuchukua dawa kwenye counter imesababisha nini? Imesababisha sasa dawa nyingi kutofanya kazi. Ukishafika hospitali, ukigunduliwa, sasa upewe hiyo dawa. Kumbe hiyo dawa ushawahi kutumia mara nyingi sana, mpaka sasa mwili unaikataa. Inachofanya nini sasa? Unapewa sasa dawa ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabisa, ambaye chupa moja kununua ni sawa sawa na 50,000 mpaka 100,000. Sasa hebu niambie ni wananchi, tukifika tutaweza kufika hapa? Pana, kwa sababu ni bei kubwa. Wakati dawa ya 2,000 3,000 ingeweza kukusaidia kama usingekuwa na tabia ya kununua over the counter. Tunasema over the counter maana yake dukani bila prescription au bila kufanyiwa utafiti aina yoyote. Naombeni sana wananchi, tuwasikilize madaktari, tupate ushauri sahihi, tusiwe tunanunua dawa bila kujua matatizo yetu. Ni fadhali yule daktari amekuandikia dawa kwenye prescription, umeenda kununua ni kitu kingine, lakini si kusikia kwa jirani au kusikia kwa famasia ambaye anauza duka ununue dawa, na itakuwa kubwa zaidi kama tusipoangalia sasa hivi, yaani usugu wa dawa.